And I'll be very, very quick. My Bwana Hassan na wale wengine wote. Nitaongea nikichanganya Kiswahili na Kizungu kwa ufupi. It is a great pleasure that we say I'm very pleased to declare this International Day of Persons with Disability, this function.
Photos. Kindly, photographers, let's make some space. PS Motari, Governor Lusaka, and a child, one child, let's join for a photo session. PS Motari,
Mikutano inakuja hapa. Rais wetu akakuja hapa, hii mkutano uko hapa, michezo ni kwa sababu wewe uko hapa. Ukihama leo mikutano inahama. Kwa hivyo it is because of you and things you are doing in Lusaka. Event and Father, with great humility, we thank the whole team of all the people who have come here today. Leo jua imekuwa kali sana, lakini imejitokeza hapa. Nataka kusema asante sana kwa yale ambayo umefanya. Kuna mambo mengi ambayo yameongelewa. Yule kijana aliongea hapa anaitwa Eric Ngondi, na wale wengine wameongea, wameuliza kuhusu the Persons with Disabilities Bill. The bill is now on its second reading in Parliament, na natarajia kama vile imeulizwa itakuwa ile Valentine gift yetu kule kufikia mwaka ujao. Rais wetu William Ruto anaisubiri kwa hamu na gamu aweze kuweka sahihi yake, alafu mambo yatakuwa sawa. Tuna Disability National Policy ambayo inaipeleka kwa cabinet ambayo pia itaweza kutumika. Lakini nina swali hapa. We do not have to wait. Sio lazima tusubiri tuwe na Disability Act. Sio lazima tusubiri tuwe na National Policy on Disability so that we can do the right thing. Wewe uko hapa, gavana mzima, uko hapa, waziri mzima, uko hapa, MP mzima, uko hapa, mheshimiwa mzima, na wewe una biashara, una ofisi, lakini ofisi yako mlemavu hata hawezi ingia. Hakuna ramp, hakuna njia ya kuingia, haujali. Wewe ni mhandisi mkuu wa serikali, una design barabara. Ile barabara una design haina hata walkway, haina ramp ambayo inatumika kuweza kutumia walemavu waweze kutumia vizuri. Wewe umejenga jengo kubwa, una hoteli kubwa, na hata lift zako hazina ile braille ya kuwezesha yule ambaye anawezi kuona aweze kuguza na ajue anaenda floor ya ngapi. Nilikuwa kule Italy hivi juzi katika mkutano, nikakuta katika nchi ya Italy hii mainstream ya disability iko kila mahali, na sio kwa sheria, wamejitokeza wakafanya hivyo. Wewe unaweza kuwa mlemavu at any time. Kwa hivyo lazima tujali maslahi ya wenzetu kama jambo ambalo linafaa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hii serikali ya William Ruto inawapatia viongozi wa serikali, inawapatia viongozi wa biashara, inawapatia shule, inazipatia shule, viongozi wa shule, inawapatia wale wote wanaohusika katika mahali popote ambapo mlemavu anatembea, wawe na vifaa na wawe pia wametengeneza maeneo ya kufaa, ya kutembelea, ya kusonga, ya walemavu kufikia mwezi wa 6 wa mwaka ujao wa 2025. Kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1, maofisa wa wizara yangu watazunguka kulingana na sheria. Hata kama ni bunge hapa Bungoma, tutaenda tuweke mbao tufunge. Hata kama ni hoteli ya kifahari, tutaenda tuweke mbao tufunge. Hata kama ni ofisi ya governor, tutaweka mbao tufunge. Hata kama ni wizara ya gani, tutafunga. Ndio tuweze kupata tabia nzuri ya kusema walemavu pia ni watu na wapewe heshima ambao wanastahili kupewa. Na nikisema hivyo, nataka kwanza kuwarudishia asante sana ndugu zetu. I want to give thanks to our friends, our supporters from the United Nations, our supporters from UNICEF, the different organizations, Christine Plus organizations. Mama, asante sana for all the work that you're doing for our less abled in this community, especially even for our children. I want to thank you.
Huyu kijana amesimama hapa akasema the report is very poor, 4%, 3.5%, 1.32%. But do you know, nyinyi walemavu mkiungana, muungane, kura yenu inaweza chagua nani atakuwa president. Kura yenu inaweza chagua nani atakuwa MP. Kura yenu inaweza decide nani atakuwa governor. Nyinyi mkiungana mseme we are going to vote for the people who care about us only. Who care, utaona ya kwamba maisha yenu yatabadilika na Kenya itabadilika. Lakini mkigawanya kura yenu kila hapa na ukabila na nini na nini na nini na nini na nini na nini na kitu kidogo, mtaendelea kuumia. Let your vote be your strength and your weapon to ensure that you get your right under the constitution. Kwa hivyo mjiunge vizuri. Wale wazuri mnawarudisha, wale wabaya mnawatoa chap chap, wanaenda nyumbani. Sio huu wa afya, and I want to thank His Excellency the Governor kusema watu watibiwe bure. Unajua mimi nilipoingia kule Machakos waliniita mtu wa sinema, kwa sababu nilikuwa nafanya mambo ambayo yanaonekana tu kwa sinema. Najenga People's Park, najenga stadium na one month, najenga barabara za lami, kwa sababu watu wakati mwingine hawaamini mpaka waone. Huu mpango wa Taifa Afya wa SHA ni mpango ambao utabadilisha nchi yetu ikae kama zile nchi za Australia mahali niliishi, ikae kama nchi ya Canada mahali nimetembelea, ikae kama Scandinavian countries. Itabadilisha nchi yetu iwe haijalishi wewe ni nani, haijalishi mama yako baba yako ni nani, haijalishi una pesa ngapi, haijalishi ulizaliwa wapi, utaweza kupata matibabu ya magonjwa yote bila malipo. Unajua kuna wale wameshiba, kuna wabwenyenye ambao wanaona ya kwamba sasa maskini atamkaribia. Nataka kuwakumbusha ya kwamba William Ruto alisema serikali yake Kenya hii itafikia wakati maskini na tajiri watakaa kwa meza moja, na inaanza hapa kwa SHA, kwa afya. Wale wanapiga mdomo, wanapiga porojo, pigeni mdomo, mtalala usiku. SHA lazima iendelee, Taifa Afya iendelee, kwa sababu hiyo ndio itamaanisha kwamba kila mlemavu hapa, kila mtoto, hata uwe na ugonjwa gani, utake surgery, utake kutibiwa kansa, saratani, ugonjwa gani, utatibiwa bure. Hii mambo ya kusema ati tuchangeni tutoe mwili kwa mochari kwa sababu eti hakulipa bill, hiyo itapotea kabisa. Utaishi kama mtu anayepewa heshima. Huo ndio mpango wa Kenya Kwanza chini ya uongozi wetu wa uongozi wa rais wetu William Ruto. Kwa hivyo naomba mjiandikishe wananchi. Just register and look forward. Just register and wait. Within a year it's going to be a different story. Unajua watu wanapinga kila kitu. William Ruto anapofanya kazi yake kuna wale watu wanapinga. Hivyo tu. Analaumu William Ruto kwa kila kitu. Unaona jamaa hapa anaendesha baiskeli. Anaendesha baiskeli. Anaona msichana mrembo anavuka barabara, baada ya kuangalia mbele anaanza kuangalia mrembo. Ana lose control, anaanguka chini, anasema hii serikali ya William Ruto imeniangusha. Mpate hiyo job migration visas, mwende mkafanye kazi ng'ambo. Kila Mkenya afanye kazi ng'ambo na hapa nchini. As we build the economy, that opportunity is there. Now, as my friend governor, nitakuja hapa Bungoma. Watu wa Bungoma wanajulikana na watu wanapenda kazi. Niwapange, niwaonyeshe kama wewe ni kijana umesomea ICT, wewe ni msichana umesomea hospitality, wewe umesomea kuwa plumber, electrician, kazi zote nitalist. Ukuje hapo ujaribu bahati yako upate nafasi ya kwenda Dubai, ya kwenda Saudi Arabia, ya kwenda Germany, ya kwenda Australia, ukafanye kazi miaka miwili mitatu, urudi hapa, angalau maisha yako isonge mbele. Na ulazimishi. Kuna watu wanalalamika, sijui tunatuma watu ng'ambo, tunatuma watu ng'ambo. Hakuna mtu anakuambia uende ng'ambo. Kama hutaki kwenda, wewe kaa hapa, umeshiba. Wacha wale wanasema wataenda ng'ambo wafanye kazi wapate pesa, uchumi ukiinuka wanarudi kuinua Kenya, waende. Kwa hivyo sisi tunafungua opportunity for all because Kenyans do not want a hand up, they want do not want a handout, they want a hand up. Wanataka kuinuliwa, kupewa opportunity, wanataka kupewa hongo na vitu. Tumefanya pilot situation sasa, tuna pilot ya kutumia ile inaitwa e-Citizen. Hakuna kwa wazee wetu, vijana wetu, walemavu kwenda ku line up.
Hapana, pesa itakuwa inaingia kwa akaunti yako, inaingia kwa M-Pesa yako, inaingia kwa simu yako ikitumia eCitizen. Tayari tumefanya kwa kaunti mbili, kaunti moja ya Kirinyaga na ile ingine ya Murang'a na ile ingine ya Marsabit. Kufikia mwezi ujao we will be adding more counties. Kufikia March mwaka huu, kila kaunti watu watakuwa wanapata pesa inaingia kwa simu nding nding kila mwisho wa mwezi, ile pesa ya Inua Jamii, kwa sababu hiyo ni haki yako.
Nyumbani. Kwa hiyo wale watu wote ambao wako na miwani, kuna ulemavu vile wamesema hapo, unaweza kupata ulemavu kwa maisha yako kabla hujakufa, hawezi kujua ya mbele. Na mimi nashukuru tu kwanza kwa national government kuleta sherehe hizi hapa Bungoma, na watu wa Bungoma tumekuwa na bahati sana mwaka huu kwa sababu tarehe 1 Juni tulikuwa na Madaraka Day. Mheshimiwa Waziri, hii njia umepitia saa hizi ilikuwa ni ya matope, but because of Madaraka Day tumepata lami. Opposite hapa ni State Lodge, ilikuwa nyumba ya county commissioner, lakini president alikaa hapo siku kama 4 hivi akiwa eneo hili. Kwa hivyo tunashukuru kwamba hiyo ilikuwa hapa. Pia michezo ya County Assemblies Kenya mzima mwezi wa 10 imekuwa katika Bungoma hii, na leo pia tunashukuru kwamba International Day for People Living with Disability pia imekuwa hapa Bungoma. Tuko na bahati sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu. Na nataka kutangaza hivi kwamba watu wenye ulemavu wote katika kaunti ya Bungoma wakienda assessment kwa hospitali wasilipishe chochote. They should not be charged any money. Hiyo nilikuwa jana na tayari tumefanya consultation. There will be no any mtu akikuitisha pesa, piga simu tudili na yeye. Lakini hiyo nimetangaza, there will be no pesa ya kulipwa. Ya pili, vile mmeambiwa na deputy speaker wetu, ile disability and mainstreaming policy iko tayari, ni mimi kuweka kidole na nitaweka wiki hii so that we are able to have regulations na guidance vile tutadili na mambo ya watu wenye ulemavu. Hiyo pia vile mmeambiwa itakuwa hivyo hivyo. Siku ya leo pia nataka nishukuru shirika la Walkabout, wale wametoka Mreithi, rafiki yangu. November 2023 tulipeana wheelchairs 100. March tukapeana tena wheelchairs 120. Siku ya leo nikimaliza, waziri wetu akimaliza, naenda kupeana tena wheelchairs 100 siku ya leo. Na timu yetu ya Paraboli pia mko na uniform na iko na medals yenu tutawapatia siku ya leo ili muweze pia kusherehekea siku ya leo mkiwa mmefurahia. Target yetu ni kwamba wheelchairs tutafikisha 985 because those are the numbers ya watu wenye wako na ulemavu katika kaunti yetu hii. Mheshimiwa Waziri, katika waziri wangu wa finance ni mtu ambaye ana ulemavu na nimemweka hapo kwa sababu even the constitution requires kwamba watu wa ulemavu pia wawekwe katika kila wawe mainstreamed in every appointments that we make. Na sio huyo peke yake, tutaendelea every committee tunachagua, we make sure that there is somebody living with disability hapo, whichever disability ambayo ako nayo. Kwa hivyo kama kaunti ya Bungoma sisi tunasonga mbele. Vile wamesema shamba tutatafuta, kwa sababu tuko na mashamba mingi ya serikali where we can put up a rehab center ya vocational rehab center ya watu wa ulemavu ambapo watakuwa wanaenda kule. I have already given instructions to my Minister of Lands to identify land where we can do that, then we can partner with you tuone vile tunaweza kusaidia watu walemavu ili wajisikie pia wako nyumbani. Nikimalizia, kuna percentage ambayo tenders zinapeanwa za serikali na za watu walemavu. Shida imekuwa ni kwamba watu wenye sio walemavu wanatumia hiyo nafasi kuchukua nafasi ya walemavu. Nataka kuambia watu ya procurement, please, kama ni 30% ya people living with disability tenders, wacha ziende kwa watu wenye ulemavu. Kama ni 20%, 30% ya wakina mama, unapata mtu ni mwanaume na anajifanya mama ndio apate tena. Chunga, ukijifanya mama unaweza kuwa mama permanent. Kwa hivyo usichukue kitu ambayo sio yako. So we'll make sure, mimi nikiwa gavana wenu, I want to assure you that we'll make sure that you are so comfortable and you live like any other person. Kwa sababu tuko na programs nyingi na
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Najua mmechoka, poleni, lakini tunaelekea kumaliza. Mgeni wetu wa heshima, niruhusu tu niseme jambo moja kwamba sisi katika kaunti yetu ya Bungoma tunawapenda watu, mandugu zetu, madada zetu Wanaoishi na ulemavu. Na nashukuru kwamba siku hii imekuja katikati ya siku 16 ambaye tunahamasisha dunia nzima, tunahamasisha jamii kuhusu mambo ya gender based violence. Unyanyasaji iko katika kila upande. Ninataka tu niombe kwa hii siku ya ulemavu kwamba jamii yetu tuheshimu watu wanaoishi na ulemavu, tuache kuwanyanyasa, tuhakikishe kwamba wanapata haki zao, haki ya masomo na haki zingine. Pia nataka niwatie moyo kwamba kuna kitu inaitwa SHA, tujiandikishe ili tunapokuwa wagonjwa tuweze kutibiwa na kulipiwa na serikali. Katika enda kwa health center yako, hakikisha umejiandikisha ili usaidike kwa maisha ya usoni.
Pamoja na waziri wangu. So we are all birds of a feather. Waziri and also our governor, jana ndio tulianza hii sherehe. Kwanza tuseme tulianza last week, tukakuwa na conference, na baada ya conference ile tukakuja hapa tukaanza tena, ambayo jana His Excellency the Governor alikuwa na town hall meeting ya kwamba mambo ya disability si mambo serikali peke yake inaweza ikamaliza, ama what we call national government. Serikali kuu haiwezi maliza mambo ya disability peke yao. Ndio maana tunaongea kwa ukaribu sana na county government zote kuhakikisha kwamba wote wako na policies, wote wamepitisha sheria. Ninafurahi Bungoma wako sawa. Tuhakikisha kwamba we partner on matters disability. Ndio maana we achieve ile ambayo tunasema inclusion. Tunataka hawa mahali watu wazima wale hawana ulemavu wako tano, wawili wao ama watatu ni watu ambao wako na ulemavu. So we are working towards mainstreaming, na act ikitoka vile waheshimiwa wamesema, hayo yote tuhakikisha ya kwamba hivyo. Kwa ile ya performance contracting tunaongea na tutahakikisha kwamba hiyo imerudishwa for the people living with disability to be mainstreamed, vile pia gender wamekuwa mainstreamed. Kwa hivyo kuna kazi tunafanya kama serikali, na pia what we are saying, we are partnering very closely kuhakikisha kwamba all county governments of this nation ziko na disability policy which will be anchored on the Disability Bill or a Disability Act.
Heshima CS wetu Mheshimiwa Alfred Mutua, His Excellency the Governor, Deputy Governor, PS, wabunge wenzangu na CS na County Commissioner. Ende bandu befwe be Bungoma mulembe raha sana kujiunga kwa hii hafla. Sisi kama viongozi tuna jukumu kwa sababu tunatakikana kwa kila kitu ambacho tunafanya, iwe ni uongozi, tuhusishe ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu. Kibinafsi nimeona kwamba ni ya maana sana. Juzi nimekuwa na mpira, na mpira ambao tulicheza ukafurahisha kila mtu ulikuwa wa walemavu. Ndugu zangu ambao walicheza kule Webuye Pan Paper na wakawa wenye furaha sana, wakachangamsha hata gavana wetu. Gavana, nakushukuru kwa sababu you attended that function. Pia kwa vitengo mbalimbali tuhusishe ndugu zetu ambao wanaishi hivi. Kwa bodi yangu ya NGAAF niko na ndugu Wycliffe Sinino ambaye anaishi na albinism. Najua ako mahali, yeye anawakilisha kitengo hicho. Na pia hata ninapogawa checks za empowerment, ningependa tuwe na walemavu wengi sana wanaandikisha groups. Tayari jana tumepeana Bumula PWD, na juzi pia tumepeana the albino group in Mount Elgon. Kila moja ilipata hundi ya shilingi 100,000. Sasa ningependa tu katika constituents zetu zote tuwe na huo mpangilio, mlete proposal zenu, na kabla ya mwaka 2 kuisha tukuwe tumepeana vikundi zote za kaunti mzima za walemavu. Nikimalizia, kwa sababu mmekuwa wavumilivu kukaa kwenye hili jua. This is not your time. Time ya hawa ndugu zetu najua huwa inakuwa not more than 2 hours, lakini mmekuwa wavumilivu, mmetuvumilia. Na nishukuru pia governor katika government yake.
Dada hapa ambaye ni village administrator kutoka kule kwangu Webuye, Rebecca, is one of you and he gave him a chance. Thank you, Governor, so much for thinking about this. Sio huyu, na najua mkipokea hizo wheelchair zenu mtakuwa wachangamufu. Pia watu wetu wa albinism tumewaletea kofia ambayo inaweza kuwafunika wakati kama huu ambao kuna jua mingi. Asante sana.
Ni kusema kwamba sisi hapa kwetu tunasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Nafikiri hawa watu wa Kanduyi na hawa walemavu wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Waziri, wanakuangalia ukifungua ile bag yako, nafikiri watu wa Kanduyi hawa watasema sisi ng'ombe imechinjwa hapa na sisi tuna kitu tunabakia nacho hapa. Kitu cha tatu ni kushukuru sana serikali, lakini vile ripoti ilivyotolewa hapa bado hatufanyi vizuri sana kuhusu mambo ya walemavu. We need to pull up our socks kwa sababu walisema we have not attained that 5%. We have 35% peke yake ndio zimecomply. We need kama viongozi na serikali to pull up our socks kwa sababu huo ndio ukweli. Kwa miaka 2 tumekuwa ofisi, nimehakikisha na nitaendelea kuhakikisha ya kwamba katika kila kamati ambayo tunatenga lazima tuweke mlemavu hapo, kwa sababu sisi wote hata kama hatuonekani hivi tuna ulemavu wa kuonekana, lakini sisi wote ni walemavu, kwa sababu tuna ndugu zetu, dada zetu, baba zetu wana ulemavu. Sisi pia sote, labda zingine tuna ulemavu ambao hauonekani. Sasa lazima tuweze kuweka bidii kuhakikisha kwamba tunatetea maslahi ya walemavu. Mheshimiwa Governor, hawa walemavu unajua huwa tunafanya public participation. Wana changamoto nyingi sana katika nyanja ya elimu, nyanja ya afya, nyanja ya kupewa kazi, nyanja nyingi sana. Lakini watu ni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu. Mimi wameniuliza hii timu imekaa hapa ya Kanduyi na mimi nimekubali. Sasa wanangojea tuone kama wewe utakubali na waziri pia atakubali. Wametueleza ya kwamba we need a training center, a rehab center hapa Kanduyi ya kuweza kutrain walemavu. Mimi vile wameniuliza hivyo, mimi nimesema mimi nimeweka tick kwa sababu mimi pia ni mlemavu pia, ili tuweze kuweka rehabilitation center hapa Kanduyi ya kuweza kusaidia walemavu. Ile sheria ya disability inapitishwa haraka iwezekanavyo, na nafikiri.
Sisi tunataka tuombe rais wetu Ruto aweze kutufanyia hii siku ya ulemavu, maana sisi walemavu peke yetu, tuko na ndugu zetu ambao ni walemavu, mababa zetu ni walemavu, mama zetu ni walemavu. Hii siku tunakuwa tunaomba kwamba rais aweze kuifanya iwe public holiday kwa kila mtu ambaye ni mlemavu na ambaye si mlemavu, ili tuweze kusherehekea nao. Sasa angalia, sasa tunakwenda kusherehekea na kuna mama zetu, kuna mandugu zetu wameenda kazi. Sasa haitupatii ile morali ya kufanya kazi kwa sababu tuko na familia.
Tunaomba tubakie tulipo.
Tunaomba kama rais anaweza pata wakati atuite pia si walemavu, tuende tukae nao huko State House, tumwambie shida zetu ambazo zinatukumba si walemavu. Hii changamoto ya SHA na si mpya, lakini sasa kwa sababu walemavu wengi hawatembei, tunaomba kama wanaweza kuwa na wale watu wanajitolea kuja kwa manyumba ili waweze kupata walemavu na waweze kuwasajili na waweze pia kuwasomesha, maana sisi kama society tunakuja hapa, si walemavu wote wanaweza kuja hapa. Kuna wengine wamelala, wengine wako nini, tuko na types of different of disabilities ambayo tuko nazo. Sasa.
Nasimamia watoto walemavu wa cerebral palsy. Bado nafanya kazi na shirika la Cerebral Palsy Society of Kenya. Tumeshikana na wazazi wengi across the county, the 9 sub counties, kusaidia watoto, na tunaomba serikali tusaidie venye hii sherehe imefika huku. Mmeona vile zile changamoto ambazo tunatupitia sisi wazazi ambao tuko watoto walemavu huku Bungoma. Tunaomba mkuje officially, zile challenges ambazo tuliraise jana tukiwa kwa Kibabii University, tafadhali zikuwe addressed, ambapo kuna mambo ya tax exemption. Tulisema wazazi wenye wako na watoto walemavu wakuwe tax exempted.
Changamoto ya kwanza, Rais Daktari William Samoei Ruto, hawa walemavu kupata kazi katika afisi Kenya hii ni shida kubwa zaidi. Jambo la pili, kuna utepetevu katika afisi hizi. Mlemavu akiingia ndani katika ofisi hii kutafuta kazi achukuliwi kama mtu wa kawaida. Jambo jingine ambalo ningependa kuomba rais na serikali za magatuzi ni lazima wafuate kanuni zilizowekwa na katiba kwamba Asilimia 5 lazima ifanye nini? Ipewe watu wanaoishi na ulemavu.
Ningependa kuomba Mheshimiwa Rais na kuomba tafadhali na kusihi hii bima ya matibabu ya SHA, kuna wenzetu walemavu wanashindwa kujieleza, imewekwa viwango tofauti, maswali ni mengi. Ningependa tu Mheshimiwa Rais, tunalia tukinyenyekea, hiyo bima ya matibabu ya SHA, mtu anaishi na changamoto za ulemavu, tafadhali idhinisha ili mlemavu yoyote arejistiwe bure, asilipe chochote.
And I'll be very, very quick. My Bwana Hassan na wale wengine wote. Nitaongea nikichanganya Kiswahili na Kizungu kwa ufupi. It is a great pleasure that mwingine pia yangu tuko na job migration. Na nimepanga job migration pia hata walemavu.
Ewe, ino bakhuno.